Ili tuweze kuongea na serikali ya upande ule.
Naam, na kwingineko, familia moja huko Mombasa iliandaa sherehe maalum kufurahia kutolewa kwa hati miliki ya hivi majuzi kwa shamba lao la ekari 309 katika kisiwa cha Wasini, kaunti ya Kwale, baada ya miaka 40 ya vita na wanyakuzi mahakamani. Wakiongozwa na jamaa zao, familia hiyo imesema kwamba walipigana mahakamani tangu mwaka 1981 na wanashukuru kwamba haki imetendeka baada ya zaidi ya miongo minne ya mapambano hayo. Familia hiyo inasema ilipewa hati miliki ama vilevile hati ya usajili wa nambari mwezi Septemba tarehe 10 mwaka huu na inapanga kuondoa maskwota wanaoishi katika sehemu ya ardhi hiyo. Familia hiyo vilevile imesema kuwa ardhi hiyo iligawanywa kimakosa na maafisa wa ardhi wakati huo katika kipande ama vipande 87 na kufanya kwenda mahakamani na pia vilevile Tume ya Kitaifa ya Ardhi katika kutafuta haki.
We, the Sagaf family, have fought people, very powerful people, who are trying to grab our land just because they hold very senior positions in the government. The Constitution of Kenya protects property rights of the people. And therefore, we have no words to express our gratitude to the government, led by His Excellency William Ruto, and the Minister, the Cabinet Secretary Lands, Honorable Alice Wahome, for giving us what is due to us.
Maoni yetu kwa wale ambao wananchi wamejenga nyumba ili kujistiri wasinyeshewe, twaiomba serikali, kuna squatters fund iwanulie ile ardhi. Kama serikali haitowanulia, basi sisi kama wanafamilia hatuna budi isipokuwa tutawatoa kulingana kufuatia amri za mahakama. Na wale ambao wamejenga hotels katika ardhi yetu, hii ni biashara, wataka kuendelea na biashara yao, wanunue ile ardhi kulingana na current market value.
Naam, hayo yakijiri, makumi